Alan, hapo umefuata nini? Na hapo umepajuaje?
Siku zote mtafutaji huwa achoki, na ukiona amechoka basi ashapata. Nimemfuata mwanangu, nimemfuata mwanangu.
Mwanao? Mwanao yupi? Mbona mimi sina mtoto?
Nasikia siku hizi mnamwita Stella. Muunganiko wa majina mawili, la kwako na la bwanako, ila yoyote mimi sijali. Nachohitaji sana ni mtoto wangu.
Unajisikia tu kuongea. Nimeshakwambia mimi sina mtoto kwako. Na sijawahi kupata mtoto na wewe.
Mimi sidhani kama tumekuja kulumbana hapa hivi wala kupizana makelele, ila nachohitaji ni mtoto wangu.
Hivi kaka, mbona ng'ang'anizi sana? Mimi nadhani umekosea nyumba. Hebu nenda kwenye nyumba zingine huko katafuta mtoto wako. Mimi hapa hamna mtoto wako. Mbona unielewi kaka?
Rozani, hivi unadhani ukiongea kwa ukali ndio naweza nikaogopa?
Mbona mbishi? Mimi nimeshakwambia, naomba ondoke. Toka kwangu, nenda kwenye nyumba zingine ukatafute mtoto wako. Toka.
Mimi nadhani hicho kiongea umekielewa. Fikiria, nitarudi kwa wakati mwingine tena.
Ondoka bana. Naomba ondoke, toka kwangu. Toka.
Shoga yangu kwanza poza koo.
Asante.
Niambie, kuna kitu unataka kuniambia kitu gani?
Shoga, ngoja kwanza nikae vizuri. Maki.
Kweli jambo.
Alan amekuja.
Alan?
Ndio.
Alan huyu unayemjua mimi?
Huyo huyo.
Alan huyu aliyekutelekeza na tumbo lako miaka mingi iliyopita.
Huyo huyo hata hujamkosea.
Huyo huyo aliyekataa mtoto.
Ndio.
Kweli dunia da jamani. Alan. Ana mapya gani?
Anahitaji mtoto.
Mtoto.
Ndio.
Nicheke mie jamani. Mtoto amefikiria nini mpaka akaweza kurudia mtoto wakati alimkataa jamani?
Ndio wote hapo tujiulize. Karudia nini? Na mimi mtoto kumpa asahau.
Atakuelewa.
Na hapa amekuja na vitisho vikali sana.
Vitisho gani tena?
Anaambia atafanya chochote.
Chochote kama kipi? Anakuzingua tu, anakutania. Anaweza kufanya nini?
Mimi Alan ninamfahamu. Na akizungumza amezungumza.
Lakini ni babake, unaweza tu kumpa kwa sababu ni damu yake kabisa.
Sipo tayari kumpa mtoto wangu. Nimeteseka naye sana. Siwezi kumpa.
Lakini ni wako kama anamtaka. Ni damu yake, lakini unaweza kumpa tu. Mkaelewana, mkaongea, ukampa mtoto.
Bibi, hapana. Hata kabla nilikuwa nimekukuta wewe, ungefanyaje?
Wenda kafika huko kafikiria kweli alifanya makosa, akaamua tu ajirudi aombe msamaha ili apate mtoto wake.
Alifanya makosa. Alivyoona mtoto kakua, ndo kajua kurudi.
Si unajua tena ujana maji ya moto, labda ulikuwa ni ujana, lakini sasa hivi akili zimekua, amejielewa, amejitambua.
Hapana. Bibi, mimi nimeshasema sipo tayari kumpa mtoto. Na simpi, na siwezi kumpa. Nishakataa.
Nyinyi mtajuana wenyewe kama mtazungumza, mtaelewana, utaamua kumpa mtoto wewe mwenyewe. Mimi sikuwepo.
Wewe haya ushaanza yako.
Unajisikia kula nini? Kuandalie nini?
Hapana. Siku nyingine naomba basi nimwahi mtoto.
Kweli?
Maana ndio muda mtoto kutoka shule huu.
Eti Wewe mwai usije ukakuta yale ni amepita naye kashaibiwa tayari.
Ndio. Wana. Haya barakoa kwa heri.
Haya, msalimie huyo mtoto.
Haya.
Haya.
Rozani, kuna kusema hujaniona au?
Kwa kama nimekuwa nakusaidia nini?
Achana na hayo. Vipi kuhusu swala langu?
Mimi nishakwambia mimi sina mtoto na wewe, na hata kama nina mtoto siwezi kukupa wewe. Hata siku hii, hata siku moja.
Rozani, nikupe shilingi ngapi ili unipe mtoto wangu?
Sihitaji chochote kutoka kwako.
Narudia tena. Nikupe shilingi ngapi ili unipe mtoto wangu?
Sihitaji chochote kutoka kwako.
Sero mwanangu. Mimi ndio babako mzazi. Sema hawajawahi kuambia ukweli. Kaa na mamako vizuri. Muulize babako mzazi ni nani. Atakwambia. Brother, nikupe shilingi ngapi kufidia gharama za mtoto wangu uliomlea? Okay. Acha nikupe maua yako. Unaonekana mwanaume wa tofauti kabisa na wanaume wengine. Kama umeweza kumlea mtoto wangu mpaka ukamkuza, hongera sana kwa hilo. Ni wanaume wachache sana hapa duniani wanaweza kufanya swala kama hilo. Anyway, kaa na Rozani, jaribu kufikiria vizuri. Mwambie ukweli mtoto. Babake ni nani?
Mume wangu, samahani kwa kile kilichotokea muda ule. Najua haya yote ni makosa yangu.
Hata usijali. Itabidi umwambie mtoto kweli.
Lakini mume wangu, nawezaje kumwambia mtoto ukweli wakati mtoto anajua kabisa wewe ndio baba yake?
Hapana, ilikuwa zamani. Sio sasa. Kwa sasa hivi inabidi umwambie mtoto kweli.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Unanielewa? Ndio maana nakupenda.
Surprise. Usisahau kunipitia jioni.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ah, mimi ngoja niende kwanza nyumbani. Mama, shikamoo.
Baba jambo mwana za shule.
Jambo. Nzuri tu. Mama, samahani, kuna jambo tunaweza tukaongea?
Be. Basi sawa.
Aliyekuja hapa jana kweli ni babangu? Mama, nimekuuliza swali.
Be mwanangu, ndiyo ni babako. Samahani mwanangu, yule sio baba mzuri kwako.
Na ni kwa nini sio baba mzuri kwangu?
Mwanangu, baada ya babako kunipa ujauzito, alinitelekeza na kuondoka, na alikukataa. Alisema hata kama ukizaliwa usimjue kama yeye ni babako. Mwanangu, najua unaumia, sikukwambia ukweli mapema mpaka umefika hapa. Haya yote ni makosa yangu mimi mama yako, lakini yule sio baba mzuri kwako. Alinitelekeza, nimehangaika na wewe, nimeteseka, lakini unaishi naye ndiye aliyekuja kunisaidia mimi, ndiye aliyenilea mimi mpaka nikajifungua, ndiye amekulea wewe mwanangu, mpaka sasa uko hapo.
Pole sana mama yangu kwa uliopitia. Baba ninamjua mimi ni yule aliyenilea na kunipenda tangu niko tumboni, na wala sio yule.
Sero mwanangu, njoo mtoto wangu mzuri. Sero mwanangu, mtoto mzuri, nimekuona unaelekea dukani, kabidi nikusubiri hapo hivi. Au jambo? Okay. Sero, mimi ni babako wa halali na sio yule ambaye unaishi naye. Na kama kuna kitu wamekwambia kibaya kuhusu mimi, wamekudanganya. Sero, nataka nikuchukue mtoto wangu tukaishi mbali, ukaishi maisha mazuri ambayo unaishi babako mzazi. Sio, umenielewa? Chukua zawadi hapa mtoto wangu eti. Haya, baadaye mwanangu eti. Baadaye.
Hey.
Huwezi kuwa na mtoto kama mimi, na mimi siwezi kuwa na baba kama wewe. Na usahau